Khuturati kathrati duyun. Samihuni ayuha alahibba an unabbiha ala qadiyatin ghayat alahamiya wa yatasahalu kathirun min annas alyawm wa bisababiha asau Allah azza wa jalla wa rakiba ma'ahum alhumumu walbalaya bishay'in adhim, ala wa hiya qadiyatu at-tasahul fi akhdhi ad-duyun wat-tasahul fi tasdidiha. Fallahu tabaraka wa taala yaqul: ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuhu, ila akhiri qawlihi ta'ala wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. As'alullaha tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia jambo ambalo ni moja katika majanga ya ulimwengu. Ihsaiyat za mwaka jana za Umoja wa Mataifa wanasema watu bilioni 3.3 wanapambana na tatizo na wanaumia na tatizo la madeni. Watu bilioni 3.3 katika ulimwengu, karibu nusu ya walimwengu, katika matatizo makubwa wanayopambana nayo, yuanuna qadiyat ad-duyun, matatizo ya madeni. Nchi zimeporomoka kiuchumi, nchi zimekuwa taabani, wala hili halihitaji kuelezwa kwa sababu nyinyi ni Wakenya, mwaijua Kenya, kinachoumiza wakati huu ni jambo gani? Ni deni. Sasa ikiwa serikali zinaumia kwa madeni, je, mwanadamu kama mwanadamu anapopata janga hili ni mtihani mkubwa katika maisha. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi katika sisi twalifanya ni jambo la kawaida sana, bali imekuwa kiulimwengu kamwe ni maendeleo watu kubeba madeni. Lakini haliwashangazi zamani walokuwa wakiumia sana kwa madeni ni wanaume. Leo mpaka mama zetu majumbani wana mizigo ya madeni, wako kwenye vikundi, sijui vikoba, tabu kubwa. Na mara nyingine waweza kukuta nyumba haina raha, haina furaha, hasira, wakali. Kumbe ukali ule ni mrundiko wa deni alilonalo. Hasira zake akumalizia wewe au wewe wamalizia yeye. Jambo hili ambalo twaliona ni jambo rahisi sana, anayeanza kufanya kazi kitu cha kwanza afikiria kuchukua deni. Na sababu kubwa ni mambo mawili. Kwanza, kule kuipenda dunia. Mwanadamu akiifanya dunia ndiye kipenzi chake, basi hana salama katika maisha yake, ataumia kwa sababu dunia haipendeki, na unapoipenda dunia, dunia itakuangamiza. Sasa wewe mtu ambaye kipato chako cha chini, lakini wataka makubwa ya dunia, yatakumaliza madeni. Lakini sababu ya pili pia ni kila mmoja kutoridhika na maisha yake, kwamba wewe wajiangalia kwa kumwangalia mwingine ndiyo kioo chako. Mbona yule yuko kiwango kile, mbona yule ana gari lile, mbona huyu ana hiki, na mimi lazima niwe kama yule. Jamani, hii dunia kila mmoja amepewa mtihani wake. Kuna mwingine mtihani wake kufaulu ni kupokonywa, ni kukoseshwa, akajitahidi na subra afaulu. Kuna mwingine mtihani wake ni kupewa vingi, akajitahidi na kushukuru ndio kufaulu. Waonaje uingie kwenye mtihani Kwenye holi ya mtihani na kila mmoja afanya somo lake, alafu uchukue pepa la mwenzako somo lake we ulikopie kwenye mtihani wako, wewe utafeli mara ngapi? Huyu lake ni hisabati, wewe wafanya historia. Sasa utukue pepa la hisabati ameshajaza, ndio ujaze kwenye pepa lako la historia, wewe utafaulu vipi? Hii ndivyo dunia ilivyo. Usijaribu kuchukua maisha ya mwenzako kuyaweka katika maisha yako, kwa sababu kila mmoja Allahu tabarak wa taala asema wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Majaribio hayafanani. Kuna mwingine mtihani wake ni wa kupewa, Allah amemneemesha kumwangalia, ashkur am akfur, je, nitashukuru au nitakufuru? Lakini kuna mwingine amepewa mtihani, ayasbir, atasubiri, hana kitu. Ndio katika maneno tamu ya Amirul Mu'minin Umar ibn Abi Talib ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema siku moja aliwaambia watu, inda babi rahilataini la ubali bi ayyihima arkab, nje ya mlango wangu nikiamka asubuhi kuna vipando viwili. Umar, hata punda huna, vipando gani hivyo? Asubuhi sijali napanda kipi, vyote ni vyangu. Akaambiwa vipando gani? Akasema imma nitaamka na neema fa ashkur, au nitaamka na nakma fa asbir. Mambo yamekuwa mazuri, nitaamka na kipando cha kushukuru Allah, au mambo nimeamka vibaya, nitaamka na kipando cha kusubiri. Huu ndio msimamo wa mu'min, na kwa maisha hayo ukiyaweka, wakati wote utakuwa tofauti na viumbe wote, kwa sababu wewe maisha yote kwako yatakuwa furaha. Ajaban li amri almu'mini fa inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah wala yakunu dhalika illa limu'min. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema jambo la muumini linapendeza. Muumini ni mtu ajabu sana, maisha yake yote raha. Kwa nini? Akifikwa na furaha humshukuru Allah, akaitumia neema ile kwa kumridhisha Allah. Na mambo yakibadilika, akafikwa na madhara, basi sabara, husubiri kwa ajili ya Allah, na akaweza kuvumilia na kukubali kadari ya Allah na kuridhika nayo, fakana khairan lah, vile vile ile shari kwake ikawa ni khairi. Wala yakunu dhalika illa limuminin, sifa hii haipatikani kwa mwingine ila mu'min. La kusikitisha katika watu leo wamejibebea matatizo mengi ya maisha ni waumini. Licha twasema hatari ya deni, kwamba deni kubwa lenye kukushinda ni maangamivu, sisi tumefika kuingia kwenye deni la riba, sio deni la kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka alikuwa akijilinda na deni mara 1800. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka mmoja akijilinda, akimwomba Allah, a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal 1800 marra. E Mola, najilinda kwako nisishindwe na madeni nikajibebea mijideni ambayo itanilemea na unyonge wa watu. Mambo haya malini akijilinda nayo mara 1800 katika mwaka wake. Kivipi? Katika kila swala yake Mtume alikuwa akiomba dua hii, wa a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, akisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min fitnati ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati ad-dajjal wa a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Ya Allah, na kuomba Unilinde mimi, unitenganishe na madeni makubwa yatakaonilemea. Kila swala, swala tano, akiomba kwenye mwisho wa swala yake kabla ya kutoa salamu, akiomba dua hii. Ina maana kwa mwaka siku 360 Mtume alikuwa akiomba Mungu amwepushe na shari la deni mara 1800. Hii ni kuonyesha hatari ya jambo hili. Ni wangapi wamepata maradhi makubwa kwa ajili ya deni? Ni wangapi wamefika kutoka roho kwa ajili ya madeni? Ni wangapi wameingia kwenye aibu kwa ajili ya madeni? Ni wangapi ambao wamekosa usingizi akalu shay halali kwa sababu ya madeni? Kwa nini? Kwa kutozingatia kwamba dini yetu inatuweka pazuri, dini yetu inatuweka katika msimamo, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika kwa kile Allah alichokukadiria, utakuwa ndiye tajiri wa watu. Ishi kama ulivyo, ishi kama Allah alivyokuweka, wewe utakuwa salama. Lakini ukitaka kuiga, na haya ndio yametufyalisha sisi, tumekuwa sisi Waislamu twaiga wasokuwa sisi. Kinyume sisi ilikuwa tufundishe watu namna ya kuishi, leo sisi twaiga watu wengine. Wale wengine hawezi kuishi mwaka mmoja bila ya deni. Benki ile na benki ile na kazini na wapi, mirunduka ya deni. Na sisi imekuwa hujengi nyumba ila kwa deni, hununui gari ila kwa deni, huoi ila kwa deni. Sasa jamaa, wewe umeingia kwenye ndoa kwa deni, kweli ndoa hii ina raha? Itakuwa na raha gani ndoa hii? Mwanzo ukianza umeanza na deni, huko mbele kutakuwaje? Sisi ni waumini, tuna mfumo wa kuishi, wala sijaharamisha deni jamaa. Qur'ani imetufundisha na imeturuhusu sisi kukopeshana, lakini ni mimbabi dharura. Unakopesha kwa hali ya jambo muhimu, sio deni la kutengeza decoration ya nyumba yako, kubadilisha sofa seti zako kwa deni, kwa ajili deni ambazo la yusminu wala yughni. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuhadharisha hili na akatuonyesha kwamba ni jambo zito katika maisha ya mwanadamu kule kuwa atajibebesha mzigo wa madeni. Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaileta kwa lugha ya kuonyesha deni ni kitu kibaya, akasema la tukhifu anfusakum, msijitishe wenyewe, msijitie kwenye uoga wenyewe. Masahaba wakashangaa, vipi mtu atajitisha? Vipi mtu atajiingiza hofu? Akamwambia ni nini hii? Mtume akamwambia adeni. Deni ni dhiki unakuwa nazo mwenyewe. Ukisikia, ukiangalia simu ikilia tu wasema huyu jamaa leo ameniamkia. Mlango ukibishwa sasa, ashakuja huyu. Huna raha, umejipa dhiki mwenyewe. Fanya kiasi ya uwezo wako. Dini yetu atufundisha twende na uwezo, hata hiyo ibada, hata ucha Mungu wako. Allah asema wattaqullaha ma istata'tum, muogopeni Allah kiasi ya uwezo wenu. Hata ibada usijilazimishe kufanya zaidi ya uwezo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda nyuma ya safu ya msikiti wake, akakuta kamba imefungwa baina ya pila na pila. Akauliza nini hii? Akaambia hii ya mkeo Zainab. Ehe, ana nini? Asema yuwaswali tiamu, akichoka Yuajiingiza kwenye hii kamba ili asianguke, aendelee. Mtume saa, Mwenyezi Mungu hataki ibada za kuchoka. Swali ukichoka lala. Hii ni dini nyepesi. Hadha dinu yusrun, hii ni dini nyepesi. Hatari ya deni, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-maghram ni lile deni zito ambalo liko juu ya uwezo wako. Deni hili ukiwa wewe utakufa na hukuweza kulipa deni, basi umeondoka na mzigo mkubwa ambao, nakumbuka kijana mmoja babake alikufa kwenye jihad fi sabilillah. Alipokufa ule kijana ni shahidi, yule bwana baba amekufa shahidi, lakini alikuwa adaiwa kapu mbili za tende. Kapu mbili, wewe adaiwa milioni 2 eh? Kapu mbili za tende, amekufa shahidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yukfaru lishahidi kullu dhanbin illa ad-dain, mwenye kufa shahidi dhambi zote husamehewa ila deni. Subhanallah, dhambi zote shahidi husamehewa, lakini kama amekufa na deni hasamehewi. Leo sisi kutofahamu dini yetu vizuri. Kijana mmoja amwambia bwana mmoja amdai deni limekuwa kubwa, akamwambia shekhe, deni langu. Amwambia wewe hujui mimi nitakufa shahidi, nitakushufaia huko. Wewe ndai mimi nafa shahidi, nikifa shahidi mimi nitakushika mkono huko, mambo ya deni wachana nayo. Dini yatakusomwa jamani. Huyu kijana akaanza kubabaika, na tende hizi zilikuwa za Myahudi. Akaenda shambani, lakini akiziangalia tende zilizoko pale hazifiki kapu mbili, hazitoshei. Akaenda kwa Myahudi kwamba najua babangu ana deni kwako. La kusikitisha, wengine tuna madeni hata nyumbani kwetu hayajulikani. Huna tabia ya wasia wewe, hakuna anayejua katika familia yako. Ukienda umeenda na mzigo wako moja kwa moja. Kwa hivyo naomba unipe muda mpaka zile tende ziive niweze kukupatia kapu zako. Mayahudi walivyowakorofi akamwambia hakuna, nilipe leo leo. Kijana huyu akababaika sana. Na angalia neema ya kuwa na mtoto mwema. Huyu ababaika, babangu atakuwa amezikwa na hana deni, ana mzigo wa deni wa kapu mbili za tende. Ingekuwa si kijana alopata malezi ya iman, hata ukaacha milioni 10 asema hizo nzake. Sasa ni time yetu, hazimuhusu sasa sisi. La, ni haki anapokufa mtu mambo kadhaa kufanyiwa kwa mali yake. Kwanza ile tajhizul mayit, maandalizi ya maiti kama ana mali yake ishughulikiwe, kununuliwa sanda na vifaa vyote vinaustahiki kuzikwa. Lakini la pili, deni, alipiwe deni yake. La tatu, kama ana wasia usiozidi thuluth, one third ya mali yake, lazima utekelezwe. Alafu hapo ndio mupambane wanaume kuyang'ang'ania mali yake. Lakini haya ni lazima yafanywe kwanza kwa pesa yake. Kijana huyu akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yualia, amwambia Rasulullah, babangu adaiwa na mwenye deni amekataa kuchelewesha kutoa muda na tende hazitoshi. Ya Rasulullah, naomba uniombee dua. Mtume akaziombea dua, mtende ule ukabariki, tende zile zikaweza kutoshea kapu mbili. Angalia, Mtume akumwambia huyu shahidi, wachana nayo. La, kwa kuwa ni deni, Mtume alishughulikia jambo hili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kutuonyesha hatari ya deni, ikafika mahali aambiwa kuna rajulun min al-ansari mat, kuna bana katika watu wa Ansari amekufa. Faqadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam lisalati alayhi, Mtume akatangulia mbele kumsalia. Thumma saala, alafu akauliza kabla hajafunga swala akauliza, alayhi dainu, huyu bwana ana deni? Faqalu naam, wakasema ndio. Faqala sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Yeye Mtume akajitenga, hakupata baraka ya swala ya Mtume kwa sababu ya deni. Jamani, hili ni deni safi. Tujiambie sisi madeni ya riba yaliyoko ulimwenguni hatari yake yatakuwa vipi? Tusiige tu jamani, tunachoona watu wafanya twafanya. Imekuwa ni mfumo. Ukiingia kwenye mitandao, ilamu zote, ma TV ya kuonyesha maendeleo ni kuchukua mkopo, na kila mmoja wetu amekuwa ana mikopo ile na ile. Sisi ni wanadamu, tusijifanyanishe na wanyama. Tabia ya kuiga usichokijua ni tabia ya mnyama alqird. Nyani ndio ana tabia ya kuiga. Wewe ni mwanadamu, kila kitu jiulize maswali, kwa nini nafanya hivi? Wasema kuna bwana mmoja alikuwa akifanya biashara, akiuza nguo zamani, atembea kwa miguu kijiji mpaka kijiji. Miongoni mwa biashara amebeba kofia nyingi, na moja amevaa kama sample ile mzuri. Akafika mahali amechoka, kuna mti mzuri akaegemea, akalala. Alipolala kumbe kule juu kuna kurudi, kuna manyani kibao kule juu. Wakashuka akamwona kiumbe amelala, lakini kichwani kuna kofia na kwenye kapu lake ziko zile kofia nyingi, kila mmoja akavaa yake. Wakapanda juu ya mti. Yule bwana alipomaliza usingizi wake akiamka, kapu halina kofia. Lakini macho yake alipolenga juu akaona kila tumbiri na kofia lake. Akauliza, hawa walikuwaje mpaka wavaa hizi? Akafikiria, hawa ni viumbe vya kuiga hawa, wameniona nimevaa ndio wakavaa. Akachukua yake akaitupa, matumbiri yote wakatupa kofia zao, kabeba kaenda zake. Sasa tusiwe tumbiri jamani. Kila lifanywalo ulimwenguni unachokiona waiga waiga. Wewe wajua, wewe ni kiumbe wa mfano. Almu'min rajulun mithali, wewe ni kiumbe mfano, watakikana wengine wakuige wewe, ufundishe watu namna ya kuishi maisha salama. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Tumewajalia nyinyi ni umma bora ili muwe mashahidi kwa wengine, waweze kujua namna ya kuishi, wajue kuwa wameumbwa wanastahiki kumwabudu aliyowaumba, wajue kwamba katika maisha kuna tabia njema. Haya ni sisi tuyafundishe, sio sisi tuige wasojua kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonyesha mfano huu wa kuonyesha kwamba madamu ana deni na deni lake hili halina mtu wa kulipia, basi Mtume akajitenga akaruhusu masahaba wamsalie mwenzao. Hakumsalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika maneno yake Rasulullah, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqla anhu, nafsi ya mu'min itabaki kutundikwa kwenye deni lake, kwa maana hawezi kuipata raha ya imani yake akapata wakati wa kufurahia imani yake kwa malipo mema, kuwa katika raudhatun min riyadil janna, kwenye kaburi lake, mpaka deni kwanza lilipwe. Ina maana kama halitolipwa deni lake, basi huyu yuko bado kwenye hali ngumu. Bali siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipokuwa atakumsalia mmoja katika waumini wake, alipouliza ana deni, akaambiwa naam, alaihi dinaran, anadaiwa dinari mbili. Dinari mbili, mfano adaiwa dola 2 au riali 2, pesa kidogo sana. Wewe unaona kwamba deni hii ndogo tu na loni, lakini ndogo tu, dinari 2. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hadhani dinarani faqat, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sallu ala sahibikum, msalieni rafiki yenu. Qala Abu Qatada, Abu Qatada akasema huma alayya ya Rasulullah. Mmoja katika masahaba akainua mkono akasema, hizo dinari 2 juu yangu ya Rasulullah, nitazilipa mimi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thabata alhaq wa bari almadin. Sasa haki imethubutu kwa mwenyewe na huyu mwenye deni, deni lishafanya nini? Lishamuondokea. Qala naam, fasalla alayhi, hapo Mtume akamswalia bwana yule. Haikupita hivyo tu, sisi utangaziwa, haya jamaa, mwenzetu huyu, imekuwa ni nyimbo kama ile nyimbo ya bendera ya taifa. Akifa mtu basi jamani, kuna mambo mawili. Kwanza, kama mwenzetu kuna mtu alimkosea, basi msamaha. Jamaa, tusameheane, tusingojee kufa ndio kuombeana msamaha. Kama umemkosea mwenzako, nenda, uko hai, mwambie nisamehe. Kama mwenzako amekukosea, nenda mwambie nimekusamehe. Hakuna kubwa katika dunia. Muangalie Imamu Ahmad rahimahullah, Ahmad bin Hanbal, katika watu waliopata matatizo ya kidini ni Imamu Ahmad. Alikula mijeledi mpaka akawaiwazimia kwa sababu ya kukubali kwamba Qur'an ni kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, ikawa ndiyo kosa lake, anaadhibiwa vibaya. Wamewekwa wanaume wenye nguvu wanampiga mijeledi mpaka anazimia. Lakini Imamu Ahmad alipozeeka na maumivu aliyoyapata jela, aumwa huko kitandani siku zake za mwisho, kuna jibaba moja likaja likabisha mlango. Mwanawe Abdullah akafungua, nini wasemaje? Asema, mimi ni katika watu nilokuwa nikimwadhibu babako, na nakumbuka nilifanya dhulma, lakini ni amri ya amiri, alikuwa anaamrisha nifanye hivyo, mtawala na mimi ni askari, nikifanya hivyo. Mcheni Mungu, wale ambao muko katika vyeo, mujue kwamba kuna siku hata mnyama atalipiza kisasi chake, hata mwanadamu yeye atamlipiza mwenzake. Je, uliyemkosea ukamdhulumu mwanadamu mwenzako utaepukana vipi siku hiyo? Imamu Ahmad yuwasikia, akamwambia, kwa hivyo nimekuja kuomba msamaha kabla hajakufa, nipate msamaha wake, nilimdhulumu mimi. Yule kijana kurudi ndani, babake amwambia, mwambie nimemsamehe fi dunya wal akhirah, afautu anhu fi dunya wal akhirah, nishamsamehe. Kijana akashtuka akamwambia, ya abat kaifa hadha bisuhula, vipi hili kirahisi, wamsamehe kirahisi hivyo? Akasema, katika jambo nilokuwa nikilitafuta moja ni hili la kumsamehe aliyenikosea, kwa sababu mizani yake hakuna mizani ya kupima malipo ya kumsamehe mtu aliyekukosea, kwa sababu Allah tabarak wa taala asema, man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye kusamehe na akafuta kabisa kwenye moyo wake kosa lile, malipo yake hayapimiki, ni Allah ndiye anayejua atalipwa nini. Hii ni fursa mwanangu, mimi naenda kwa Allah, kwa hivyo hii ni fursa, tupatilize kuomba msamaha na kuwasameha wenzetu tukiwa hai, tusingoje mpaka ile Firimbi ya mwisho ndio sasa tutangaziana, basi tumsamehe. Wengine wasema salie bwana, tumechelewa. Lakini la pili vile vile ndilo hili, kama ana deni, dhima yake imeondoka, imeenda kwa mtoto wake, imeenda kwa nani, lakini baada ya hapo kwisha, hakuna mtoto atakayefuatilizia, hakuna nani atakaye, imeisha. Kama ni simu, kijana abadilisha namba, watanipata tena. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falamma kana alghad, ilipofika siku ya pili, Mtume alimwambia Aba Qatada, addaita dinarain, ushalipa? Si masala ya kusema ushalipa. Akamwambia ya Rasulullah, mata bil amsi, alikufa jana tu, nipe muda. Ilipofika siku ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia addaita dinarain, ushazilipa? Qala naam, nishazilipa ya Rasulullah. Faqal barratta jildatahu, sasa mwili wa marehemu umeburudi. Ina maana ile joto la sakaratul maut bado alikuwa nalo, madamu deni hajafanya nini, hajalipa. Allahumma inna na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Kumbe maiti wako anaondoka ulimwenguni, utaondoka ulimwenguni kwa sakaratul mauti ilivyo ngumu, na bado kama ulikuwa na madeni itabaki mwili wako kuumia na joto la kifo mpaka deni liondoke. Jamani, ni jambo rahisi hili? Kwa nini tukubali kubakia na mizigo kama hii? Ni katika umuhimu wa kulipa madeni ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye atachukua deni na akaazimia kulilipa, basi Allah tabaraka wa taala atamlipia deni lake. Mwanadamu anakuwa na haja na inambidi wakati mwingine aingie kwenye deni, lakini nia iko ya kulipa. Kama umekufa na nia unayo, Allah atakulipia deni lako hilo. Lakini kama nia yako ilikuwa kama wanavyosema shamti ya skuli, basi yeye ameenda skuli ni afadhali, wewe waenda sijini. Wama adraka masijin atlafahu Allah. Lengo ilikuwa ni kuiangamiza mali yake, na Allah atakuangamiza wewe, imma nafsi yako au angamize mali yako au malezi ya tabia yako au iporomoshe nyumba yako, kwa hali yoyote, kwa sababu nia yako haikuwa sahihi katika kulipa deni. Nadhani kila mmoja wetu ametishika. Je, yule mwenye deni anastahiki hivi sasa afanye nini? Ndio tumwambia ushakufa wewe, ushaumia? La. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akijilinda na madeni, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha waumini wake walioingia kwenye tatizo la madeni. Moja, licha ya kuwa na nia ya kulipa na kufanya bidii ya kulipa, lakini pia wamtegemee Allah kwa kumuomba awafanyie wepesi katika kulipa. Hadithi inatokana na Ali bin Abi Talib. Siku moja alijiwa na mtu mwenye deni akamwambia, ya Amira almu'minin, nimeshindwa na deni nililonalo mimi, hebu nisaidie, nifanyeje? Qala ala uallimuka kalimatin allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikufundishi maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenifundisha mimi. Lau kana alayka mithlu jabali sibr dainan adahu Allahu anhu, ungekuwa na deni kubwa kama mlima Mount inayoitwa Sir, basi Allah tabarak wa taala atakuondoshea, atakulipia deni. Huyu bwana akamwambia Ali bin Abi Talib, ndio. Qala qul allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman.
Siwak. Hii ni dua muhimu sana katika maisha yako. Umuombe Allah tabarak wa taala, Allahumma kfini bihalalika an harami, e Mola, nifanye mimi ni mwenye kutosheka na halali yako, nisiingie kwenye haramu, na vile vile na unitosheleze mimi na fadhila zako, nisitafute fadhila za mwingine, kwa sababu hakuna mwingine ambaye aweza kunipa utajiri usiokunipa wewe. Wapenzi waumini, tuitafuteni fadhila, tutafuteni mali, tutafuteni utajiri kupitia kwenye halali, kupitia mlango wa Allah tabaraka wa taala. Watu wawili walikuwa wakifanya kazi sokoni. Walipozeeka hawa mabwana wawili wakawa vipofu wote wawili. Walikuwa wakiuza matunda, lakini walibahatika, alikuwa bibi mke wa mfalme akija akichukua matunda kwao. Walipokuwa vipofu, watafuta mbinu ya kuishi, wakasema twende kwa mama, tukifika kwa malkia pale akituona atatusaidia. Na kweli walipokwenda, yule mama yuwatoka mke wa mfalme na askari wake, akawaona, awaangalia vizuri vipofu. Askari akamwambia, umewatambua bado? Hawa ni wale wakituletea matunda nyumbani. Ala, vipi? Wakasema hali ndio hii, tumekuwa vipofu. Mwasemaje sasa? Mmoja akasema, namuomba Allah fadhila zake, as'alullaha min fadli, kama anavyosema was'alullaha min fadli, namuomba Allah fadhila zake kwa utajiri wake. Mama akanyamaza. Na wewe? Yule bwana akasema, hii haikupata kachumbari, ndio haikujibiwa. Akasema as'alu fadla almalik, zawjati almalik, mimi naomba fadhila za mke wa nani? Wa mfalme. Aona ndio amempamba. Na hivi ndio makonmen walivyo, upamba sana, ajua mwisho angoli ni gani. Mama akarudi ndani kama mwanamke amesifiwa, akamwambia mpishi, chukua kuku mchome vizuri huu, alafu weka dirham 10. Askari, umemwona yule aliomba fadhila zangu? Mpe huyu kuku ambaye ndani ana dinari 10, na yule mwingine mpe dinari 2. Yule alisema asalullah. Askari akija akamkabidhi yule kuku ambaye una dinari 10, na yule mwingine akapewa dinari 2. Kipofu hakuzipokea vizuri, zikaanguka tala. Yule bwana mwenye kuku akasikia, asema, ah, kwani wewe mpewa nini? Asema dinari. Mimi napewa nyama, manake mimi kafa, sio napenda kula. Akamwambia usipige kelele, tuko kwenye mlango wa mfalme. Usipige kelele nini vile wewe umepewa pesa? Asema niuzie mimi huyo kuku, lete. Akatoa kuku akapewa dinari 2. Kwa siku 10 mfumo ni huo. Siku ya 10 yule mama akiwapita akamwambia, sasa leo kuisha jamani. Anayetoa kila siku ni Mungu siku zote. Haya, endeni. Twende vipi sasa wewe? Akamwambia mimi ninakutajirisha wewe. Umenitajirisha nini? Akamwambia kwani wewe ulikuwa ukipokea? Sasa mimi ulikuwa ukinipa kuku, nyama. Heri mwenzangu ukimpa hela, alafu ukafanyaje? Sema ninamuuzia huyu mwenzangu. Akamwambia hadha sa'ala Allah min fadli. Huyu aliomba fadhila za Allah, fa atahu Allahu fadlahu, na Allah akampa utajiri wake. Wewe uliniomba mimi, ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah. Wapenzi waumini, tumtegemee Allah na turidhike kwa kile tulichopewa, na tujiepushe na dhiki hizi za nafsi za madeni, kutochukua madeni yasiyo na mpango, yasiyo dharura, madeni ambao mwisho wake akiba yake ni kutuweka mbali na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Nikimalizia na sahaba mmoja ambaye anaitwa Abu Darda. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala almasjida fawajadahu jalisan qabla maw'idi salah, akampata Abu Darda mapema amekaa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma na watu wake, akamfuata akakaa. Abu Darda, una nini? Huu ni wakati wa kutafuta riziki, wafanyaje? Akamwambia, humumun lazimatni ya Rasulullah wa duyun, Madeni na dhiki ya madeni imeniganda, ndicho kitu kimenifanya mimi unipate msikitini mapema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala uallimuka kalaman idha anta qultahu adhhaba Allahu hammaka wa qada anka dainak, nikufundishe maneno ukiyasema Allah atakuondoshea hamu yako na atakukidhia deni zako. Maneno yenyewe, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Hizi ni adhkari zetu za asubuhi na jioni. Jamani, tujitahidi kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tusalimike na shari za maisha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا.